Mambo vipi mtazamaji wa Crown TV all the way kutoka Morocco Oujda. Masaa machache yamesalia kabla mchezo wa fainali ya kwanza kabisa katika uwanja wa manispaa ya Berkane. Nipo na CEO. Madam, habari za jioni?
Salama.
Mzima?
Mzima, ça va?
Ça va très bien. Et toi?
Ah, très bien.
Nashukuru sana. Hali ya hewa since tumefika kuanzia mji wa Casablanca tumekuja hapa Oujda na sasa hivi tunajiandaa kabisa kuelekea uwanjani. Kwa upande wako, tukiachana na wachezaji, umeiona vipi? Ni kile ambacho ulikitarajia kipindi unatoka Dar es Salaam ama ni kitu tofauti ambacho umekutana nacho?
Ah, ni kitu ambacho sisi kwetu kama klabu ya mpira siku zote hali ya hewa inakuwa kiufundi ni determinant kubwa sana na inaathiri performance, lakini vile vile kwa hali ya hewa ambayo tumeikuta hapa Morocco, wote ni mashuhuda. Kuna wakati kuna kipindi cha baridi, lakini kuna joto. Kwa hiyo that's too technical. However, mi naamini kwamba maandalizi yaliyofanyika ni maandalizi ambayo yanaweza ya kuiwezesha timu yetu kupata ushindi.
All eyes kuanzia East Africa, Tanzania sasa hivi ni Simba Sports Club ambaye amekuwa mwakilishi pekee kutoka ukanda huo, na tunaizungumzia Berkane ambao pia wamekuwa na msimu bora kwa kuchukua kombe kwa mara ya kwanza tangu kuanzishwa kwake. Unavyoitazama Simba kwa kile ambacho wengi wanadai, wachezaji wengi wamepata experience kwa mara ya kwanza katika michuano hii, lakini kilichowashangaza zaidi ni kuona kwamba mbali na experience yao Simba yupo fainali.
Mimi kwangu nikikizungumzia kikosi changu, wote ni mashuhuda. Wakati tunaanza msimu huu wa 2024 25, wengi walitabiri tofauti na vile ambavyo wengi pia walitarajia, na matarajio makubwa ambayo yamewekwa kwa kikosi chetu kuanzia kwenye benchi la ufundi, wachezaji, management na viongozi wetu ni kuhakikisha timu yetu inapata mafanikio. Ukizingatia mechi nyingi ambazo zilipita za kimataifa. Kwa hiyo kwetu sisi kuweza kufika fainali inathibitisha ni kwa kiwango gani ile falsafa ya mwalimu Coach Fadlu ya kujenga timu inaenda kufanikiwa. Kwa hiyo uwepo wetu sisi fainali it's not just a coincidence, it's a long term plan ambazo wote tunaona at last they're adding up to victory.
Kila mtu ana plan zake and congratulations being a CEO kufanya na kuiona timu ya Simba Sports Club katika muongozi wako unapiga big step kufika final. However, tunataka kufahamu wewe na entire team ya Simba Sports Club unajivunia kiasi gani haya mafanikio ambayo pengine Simba akaibuka kuwa bingwa wa Afrika katika upande wa kombe la shirikisho.
Actually I'm really proud na hii ni kwa sababu sisi kama klabu falsafa yetu ni nguvu moja, na kwa kiwango kikubwa tumeweza kufanikiwa, na mchango huu mkubwa ambao tumeupata umetoka katika serikali, katika wapenzi na mashabiki wetu kutoka Tanzania, nje ya mipaka ya Afrika, dunia nzima. Leo unavyoona hapa kuna watu wengi wamesafiri kutoka Uingereza, wamesafiri kutoka Marekani, wote wamekuja kuiunga Simba mkono, na ni mashabiki ambao mara zote tunakuwa tunasafiri nao. Wakati tumeenda Doha mwaka huu kufanya draw, tulikutana na Stellenbosch. Na wao walikuwa wanaomba sana asikutane na Simba quarter finals kwa sababu walikuwa wanajua safari yao itaishia. Na sisi kwa upande wetu tulikuwa tuko tayari kumkabili timu yoyote. Bahati nzuri tulicheza na Al Masry, matokeo yalikuwa mazuri. Tumeenda nusu finali, tumecheza na Stellenbosch, na baada ya kumaliza hii michezo yote, kila nchi ambayo tumepita walikuwa wanatuambia mwaka huu Simba mna safari nzuri kupita zote, na inaweza ikawa ni mwaka ambao tutaenda kuandika historia.
At some point hatujasikia ahadi kutoka Simba Sports Club, ila tumeisikia ahadi kutoka serikali kuu ya Mama Samia Suluhu Hassan, mbali na kutoa ndege kitita cha milioni 30 kwa kila bao. Taarifa zimewafikia wachezaji, inaongeza morali kiasi gani kwao pamoja na viongozi? Mnazungumza nini sasa kuelekea mchezo wa leo?
Kwa kipekee kabisa nipende kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kwa kiwango kikubwa motisha yake ya goli la mama kuanzia mashindano yameanza mpaka sasa yamewapa pia wachezaji wetu na benchi zima morali, lakini vile vile hamasa tunazozipata kutoka taasisi za kiserikali na top up ambao wametupatia mashirika kwa mfano na taasisi hizi kama TRA, TRC, lakini vile vile TPA, zote zimetufanya sisi tuweze kupata nguvu ya kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo kwa kipekee niwashukuru watendaji wa taasisi hizi muhimu pamoja na shirika la ndege la Tanzania. Lakini kwa upande sasa wa motisha, umezungumzia kuhusu fedha za goli la mama, lakini vile vile kwa upande wa klabu tayari wachezaji wana bonus yao, na hii bonus kwa kweli Haijapata kutokea katika historia ya mpira wa Tanzania, kwa sababu ni zaidi ya kile ambacho tunaenda kushinda katika mashindano haya ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo wakati ukifika wenyewe mkiwauliza wachezaji watawaambia, lakini nafikiri hiyo sio motisha pekee. Motisha pekee ni badge ya Simba Sports Club.
Nisikuchoshe sana, nisimalize nguvu za kwenda kushangilia baadaye mnyama anapocheza. Nataka uzungumze na Watanzania, nataka uzungumze na mashabiki wa Simba Sports Club tuliowaacha nyumbani kwetu kule ni Afrika, hii kidogo tuko Ulaya. Zungumza nao, una lipi la kuambia? Masaa machache yamesalia kabla ya mchezo.
Kwa kipekee kabisa ni washukuru mashabiki wote wa Simba Sports Club na wapenzi wa timu yetu. Simba nguvu moja, hii tunabeba.
Asante sana.
Asante sana.
Madam.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.